Naitwa Power Black Nyati, jike jeuri, kiboko ya wanaume. Jina langu kamili naitwa Maisara Juma Saleh. Nacheza michezo ya nguvu, bodybuilder, unyanyuaji wa vitu vizito. Nashindana nguvu na wanaume, nazuia pikipiki kwa mguu, nazuia pikipiki kwa kichwa, nalala chini, naweka ubao kwenye kifua, pikipiki inapita kama daraja. Nalala pia chali, naweka ubao kwenye kifua, pikipiki inapita. Lakini uhaba wangu na changamoto ya michezo, sina vifaa vya michezo. Napata tabu, siendi gym kwa muda maalumu kutokana na sina kifaa cha michezo. Nashukuru nikaona niende kwa mkurugenzi manispaa, nikalie kilio changu, na nikaona nchi yetu sasa hivi mama ameishika awamu ya sita, inasikiliza vilio vya wananchi, inasikiliza wana michezo wake wanataka nini. Nikaona mimi kwa nini siende kwa mkurugenzi? Kwa nini siende manispaa yangu? Nikaja kwa mkurugenzi kumlilia na shida ya vifaa vya michezo. Na nashukuru mkurugenzi alinisikiliza. Akaniambia nini cha kwanza wanataka. Nikamwambia nataka pikipiki. Nikamweleza michezo yangu kwa sababu inaniwia ugumu, ukienda kwenye show ni kodi pikipiki, ni kodi ubao, ni kodi nyundo, vote vinahitaji pesa na mimi uwezo wangu mdogo. Na pia nimepungua kutokana na mazoezi, sifanyi mazoezi, sina vifaa. Kwa kweli nilikuja kwa mkurugenzi akanisikiliza, nashukuru mpaka jana nikaja, akasema njoo kesho, na leo nimekuja nimekabidhiwa pikipiki TVS. Nilitoa shukrani zangu nyingi kwa mkurugenzi, shukrani zangu manispaa yangu, shukrani zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, anajali michezo, anasikiliza shida za wananchi. Nitoe shukrani zangu nyingi na pongezi zimfikie popote alipo.
Tuko na Maisara Juma Power Black Nyati ambaye alifika kwetu sisi kama manispaa na kuwasilisha ombi lake, na kwa kuzingatia kwamba serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwezesha wananchi, tulimwahidi kwamba tutapata wadau ambao wanaweza kutusaidia ili kuweza kuendeleza kipaji chake na hatimaye aweze kujikimu kwenye maisha yake ya kila siku. Tunashukuru kwamba leo amepata kifaa ambacho kitamrahisishia katika shughuli zake za kila siku za ufanyaji wa mazoezi, lakini shughuli za kujipatia kipato kwa kutumia pikipiki hii ya TVS. Nimshukuru yeye kwa ujasiri wake ambao ameuonyesha na ambao tunaufahamu tulio wengi kwamba ana uwezo mkubwa wa kushindana mpaka na sisi kina baba hata wawili au watatu. Anaweza kunyanyua mfuko wa simenti kilo 50 kwa kutumia meno. Pikipiki inaweza ikapita juu ya kifua chake. Sasa kwa kuzingatia hayo, tumeona kipaji hiki ndani ya manispaa yetu hatuwezi tukakiacha kikapotea, na kwa kuzingatia kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inajali wanamichezo, inajali wananchi wake, na huu ndio uthibitisho kwamba tutajali na tutaendelea kujali vipaji vya kina mama, vipaji vya vijana wetu walioko ndani ya manispaa yetu ya Temeke.